FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Jambo bwana mhariri, mimi ni mwanasheria Maitre Tuye Kaindo Francois, niko kasisa wa chumba cha waziri wa mambo ya ndani na usalama, utamaduni na mambo ya asili.
Jitambulishe. Leo umetembelea katika mji wa Baraka, ni kwa malengo gani?
Nimetembelea mji wetu wa Baraka, nimetumwa na waziri wa mambo ya ndani na usalama Mheshimiwa Maitre Albert Labani Msambia kuja kutimiza kibarua kia gavana wa jimbo ambao kimemrudisha meya wa mji Mbochwa Hussein kwenye madaraka, na ndio maana nimefika kwa siku ya leo ili nije nibadilishe utawala ambao ulikuwa kwa meya Emerite Makamu ili kumrudisha bwana Mbochwa ambao gavana amerudisha tariki 13 mwezi huu wa 11 mwaka huu.
Namna gani harakati za kurudishiana madaraka zilivyoendeshwa?
Tulizungumza, nilisoma angalau barua ya gavana, nikasoma kibarua kia waziri na vyote ambao vilikuwemo walimsikia na tumevifanya vizuri, na mama ambao alikuwa akichukuliwa meya ya mji alichukua vitu vyote ambao alikuwa navyo kama vile drapeau, cachet, signature, akamkabidhi meya Mbochwa ambao ameingia, na imepita vizuri bila tatizo, na tumeifanya mbele ya mkubwa wa jeshi polisi, wa parquet, ANR na DGM wote walikuwepo kama mashahidi ambao tulikuwa nao.
Raia wengi mafikiria yao na matumaini yao inakuwa ni kwenye upande wa mfuko. Je, kwenye mfuko kulitangulia angalau kidogo ambayo itaendeleza baadaye?
Ndiyo, hakuwezi hata dola moja au mia ya franga za Kongo nayo ni pesa. Tumeambia kamati ya usalama ya mji wa Baraka inafika benki ili waangalie pesa zilizobaki, kisha mama katika ripoti yake atapana mkagao wako ambao mdisi alitumikisha pesa, na meya wanaendelea kikazi. Juu kazi ni ya wote wawili, kazi si ya mmoja, kazi ni ya sisi wote, na kazi sio ya mtu binafsi, ni ya kama vile tunasema ni ya serikali. Kazi ni ya serikali na inajua wataiendelesha vizuri, hakuna tatizo.
Na labda kutokana na hali yote ambayo imeweza kupitikana hapa, sijui na ujumbe gani kwa raia.
Nimeambia wa raia wote wa vile yote ya Baraka na pembenozi na pembeni ya mji waunge mkono wa meya wetu, yaani meya Mbochwa mwenye iko titulaire na makamo yako mama Emerite, wawaunge ili mji wetu uendelee. Unajua mji haiwezi kubaki nyuma, mji inapasha kusonga mbele ili mji wetu ionekane kama ina watawala wazuri, na hao wawape mafikiri na wape mashauri ili kwa lengo ya sisi wote mji wetu iende mbele, ili Baraka kesho tuisahau.
Mara nyingi inakuwa katika upande wa kupokea madaraka inakuwa ni furaha na kupana madaraka inakuwa kidogo na kahuzuni. Sijui na ujumbe gani kati wa viongozi wote wawili?
Unajua bwana mtangazaji, hata wewe leo uko kwenye redio wakikwambia kama ushika utakuwa tena unashikilia hiyo ile inakuwaka kwa mwanadamu na inafikaka, lakini inakuwaka ni ya muda kidogo. Jua anajua kama hatukuzaliwa tuko wa meya, hatukuzaliwa tuko wa chef, ni kakitu kana kuwaka, na hakuna ambaye alitoka, hakuna mwenye aliganya au aliperdre. Wote wako kwenye ordonnance ya rais, hakuna atamtosha mwenzio. Mmoja ilikuwa ni suspension, ilikuwa ni kitu kia muda, kilikuwa ni kitu kia muda ambao walienda kujifunza, wakaona kama bwana Mbochwa hata toshwa lote, ndio maana wamesema arudi waendeleshe kazi na mwenzake ili mji wetu uendelee kuwa na viongozi wawili kama vile rais aliwateua.
Labda ujumbe gani ambao utawapa viongozi wao wawili kwa ajili ya maendeleo ya mji wa Baraka?
Niliwashauria tu wanapasha tumika bega kwa bega. Disi walitoka Kinshasa wamewekwa ili kuongoza. Rais aliona kama watu wote wa Baraka ni wao ndio wanapasha kuongoza, na ndio maana wanapasha kuwa bega kwa bega, wanashauriana ili mji wetu wa Baraka uendelee mbele, na mawazo yao tutaona kama ni wote walifaa, na wakipigana vipenda shoka ni wote watakuwa wameshindwa, haitakuwa ni mmoja, na wakiweza watakuwa ni wote waliweza, kwani wako kwenye karatasi moja. Ni kama vile bibi na bwana, yaani hauwezi kusema kama bibi ndio ameituma nyumba inakuwa nzuri au bwana ndio anatuma. Wote wako na jukumu ya kutumika pamoja bega kwa bega kwa mashauri moja. Hali juu tuko na baba moja kama Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tuko na gavana na moja Théo Ngwabidje Kasi, nao wako kwenye karatasi, wako na meya au wako wa meya wawili ambao sisi tunawaangalia ili mji wetu endelee mbele.
Katika jiji la Baraka kuna tabia moja ambayo si ya kupendeza. Kuna baadhi ya watu hao wanajiweka sisi ndo wamea makamu nao sisi ndo watu wa mea titilele, wakati wote ni wafanyakazi wa serikali na wanatumika kazi moja. Unakuwa na ujumbe gani kwa watu kama wale?
Nawaambia hao sio watu wa kazi ya leta. Mtu wa kazi ya serikali hakuwaki mtu wa mtu, anakuwaka mtu wa serikali. Yaani anangoja serikali analeta nani wanatumika naye, na hakuna ametoka. Sasa watakuwa watu wa fulani na watu wa fulani, na bado hao watu bado Rais Tshisekedi hajawatenganisha kwenye karatasi. Yaani watu wote wako hapa. Meya Mbochwa ni meya titulaire na mama Emerite ni makamo. Wale watu wote wanapasha kuwapatia thamani zao juu wote walisoma na kikaratasi kia Rais Felix Antoine Tshisekedi. Au wafanyakazi hapa hawakusoma na wanapasha kuheshimu. Na sisi ngazi za juu tukijua kama watu wako hivyo, na tumewaambia katika mazungumzo yetu, tutawaka nje, tutaona huyo ndugu yake. Na ninakwambia watu wengi wako hapa kwenye hapa na hawana karatasi kanuni. Watu wengi ile nawaachia na ile waisikie. Watu wengi wanatumika hapa, wako ambao tunasema wako wamoja, wako wa intérimaire juu kungambo ya vikaratasi kanuni ya waaja waleta, kama hawakutokea Kinshasa ni gouverneur ndio anaweka, kama waliweka na wengine, sisi hao watu hatuwajui. Ndio maana wanapaswa kufanya angalisho, wasije kuingia kwenye mtego. Itume sabuni angao ulikuwa ukipata ikuje kukutoka juu ya kukosa adabu, juu ya kukosa kuheshimia kanuni za serikali. Na wapa taarifa wajue kama mwenye anatiaka watu kazi ni ordonnance ya president, décret ya premier ministre au ministre national arrêté au gouverneur de province. Wengine wanaweza wakaweka kwa muda, lakini sisi katika lugha ya Kimombo sio kabisa kanuni ya kuwekewa kwa mtu wa serikali. Ndio ile naweza kuambia.
Hapa umeweza kumwakilisha waziri wa serikali na mambo ya usalama na mambo mengine, na ukiangalia kwamba meya makamu na meya kiongozi wote wameweza kuwa kama vile makandideti, sijui kwa mujibu wa kazi hii inaenda vizuri au namna gani?
Baba, mbona rais ameweka kandidati? Sio rais. Mbona governor ameweka kandidati? Sio governor. Nao watabaki wame. Mimi mwenyewe niko kandidati na niko mwenyewe. Yaani tunatumika, kazi haiwezi kusimama. Ni mambo ya nchi ili tujue watawala wa kesho. Ni vizuri kwanza, na njoko tutaona wakipita, ndio tutaona kama walikuwa wakiongoza vizuri, na kama hawapiti, na ndio tutaona kama hawakuwa wanaongoza juu watu wataangalia vitu walikuwa wanafanya. Lakini natumainia wote wawili, nadhani kwa jinsi naona wanatumika kwa kushirikiana, naona kama na watu wa Baraka watawapatia sauti zao. Hatulishaanza kampeni, imesha kuanza, ilifunguliwa kuanzia jana. Wanaweza, naomba kabisa watu wa Baraka wasiwaime sauti, kwani ni watu naona wanaweza kuwatumikia vilivyo tena kesho.
Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako.
Ni mimi nakushukuru Bwana Mwariri.
Asante.
FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.